Ya kumlea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji au mwenye Biblia anayeweza kujitolea kunisomea iko kitabu anisomee.
Danyaju Matansi. Hapa. Sema msogee.
Mithali 22 mstari wa 6. Tafadhali.
Asante. Mithali, kitabu cha Mithali sura ile ya 22, nitasoma mstari wa 6. Mithali sura ya 22 mstari wa 6, Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo ninyi wazazi mnapaswa mtulee sisi watoto katika njia ambayo Mungu anaipenda au ambayo inampendeza Mungu, ili baadaye tuje tukue vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hatujaendelea mbali, unajua kuna wazazi wengi hapa kanisani wanadhani kumleta mtoto kanisani ni kama ni kupoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo jambo kwenye Biblia ni kosa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kosa kwa sababu Mungu mwenyewe anachukizwa na jambo hili ukilifanya, maana unakuwa ni kizuizi kati ya Mungu na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unamlea mtoto bwana, unamleta kanisani aje ajifunze maadili, ajifunze heshima, ajifunze na kuwa mtu mwenye heshima, ili baadaye naye aje awafundishe watoto wake, na watoto wake wafundishe watoto wake, na watoto wake waje wafundishe watoto wake, na wengine wafundishe wengine jinsi ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo ukimlea mtoto kichungaji zaidi, naye atakuwa kichungaji zaidi mpaka atakapokuwa mzee, atawalea watoto wake kichungaji zaidi, na wengine watapata wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa unamzuia mtoto hapa kanisani, ni sawa unakuwa unamfukuza mtoto kwenye ufalme wa mbingu. Ufalme wa Mungu, yaani mtoto kwa ufalme wa Mungu, wewe unakuja unamvuta unamrudisha duniani. Kwa sababu Mungu anachukizwa na hilo jambo. Hata ukiangalia ni Marko 10 mstari wa 14, mwenye Biblia yule mtu wangu huyo anisomee. Marko 10 mstari wa 14. Marko 10 mstari wa 14.
Marko sura ya 10,
Mstari wa 14.
Marko sura ya 10 mstari wa 14, Biblia inasema, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimzuia mtoto kuja kanisani, unamwacha nyumbani. Kule nyumbani atakutana na makundi ambayo sio. Yatamfundisha kuiba, yatamfundisha kutukana, yatamfundisha dharau, atakuja kukudharau na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ndo ataanza kujutia, mimi sikufundisha mtoto wangu namna hii, mbona anakuwa hivi? Makosa ni yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa tunawalelea watoto, tuwe tunawalelea watoto, lakini kumbuka mtoto analelewa vizuri katika njia ya Mungu hapa kanisani. Kwa hiyo mlete mtoto, wewe kama mzazi unamleta mtoto hapa kanisani aje afundishwe maadili, Wenye kuwakemea sana watoto, maana mtoto ameenda amecheza, amerudi amepauka kama gari la kibondo. Unamkemea. Sasa ukimkemea bado unakuwa unajenga kama ni uchuki kati ya mzazi na mtoto. Kwa hiyo mtoto katika kosa la kwanza, sijui niseme tafadhali, sijui niseme ni amri, yani itakuwa ni tafadhali. Kwenye kosa lake la kwanza umwelekeze tu, lakini akirudia tena ndo mtoto unamchapa ili ajifunze adabu. Bwana Yesu asifiwe. Na wazazi tuna tabia, unamwacha mtoto nyumbani, wewe unakuja, mtoto kuja kuona kanisani ni mara moja kwa mwaka, na hapo ujue kuna sherehe au kuna harusi kanisani, ujue kuna ubwabwa ndo mnaenda. Mtoto kuona Biblia ni kama, yani kuiona Biblia ni mara moja kwenye mwezi. Maana yani ukishika Biblia unamuona mama kama simba. Yaani yuko anakuja, wewe Juma, umeshika kitabu hiko ukikichana. Mtoto naye umwachie na yeye ajifunze vitu ili na yeye aje afundishe kwake. Mtoto ukimwacha nyumbani, makuzi akimfundisha na yeye atakuja atafundisha kwake, na kwao watafundisha kwao, mtapata ukoo ambao hauna mustakabali mzuri ambao unaweza kuwapelekea nchi yetu ije ishuke chini, kwa sababu mzee kule hawa wajukuu wanasumbuka kwa sababu ya babu yule alimharibu baba, baba akaja akatuharibu na sisi. Kwa hiyo wazazi wetu mnapaswa sisi watoto mtulee katika njia ambayo inampendeza Mungu. Mlee mtoto, mlete hapa kanisani afundishwe, mwanangu ufundishwe kugombana. Hapana, hiyo ni kosa. Ukitukana ni kosa. Usiende huko Maristo, usiende huko kilabuni, usiende ukanywe pombe. Mtoto atakuwa mzuri na yeye atafundisha kwake, na kwake watafundisha kwake, na ndio hapo tutakuja tutapata wachungaji, tutapata maaskofu, tutapata na walimu, tutapata wainjilisti, tutapata marubani ya kupaisha kule, uanze kuiona Tanzania kwa chini ile kule. Na wewe uje ufurahie maisha baadaye umezeeka, kwa sababu wewe mwenyewe ulimwekea mtoto wako mustakabali mzuri. Na pia wazazi mnapaswa kutulea sisi watoto, sio nyinyi, sisi tuwalee wao. Nyie ndio mtulee sisi watoto jinsi ya kuwa watu wazuri. Kama unamlea mtoto awe na hekima, unamlea mtoto awe na maadili mazuri, tuseme kwa haraka haraka. Kwa hiyo ukimlea hivyo mtoto naye anaona kwa nini mama anafanya hivi, na mimi ngoja nifanye hivyo hivyo. Au mzazi unapaswa uwe mfano mzuri kwa sisi watoto, kwa sababu ukiwa unatulea, mama mbona hatukani, mbona mama mbona hapigani na baba, mbona mama hamtukanagi baba? Na mimi kumbe kutukana ni kosa, kwa hiyo mimi situkani. Na mimi na yeye akipata watoto hatakuja kuwafundisha kutukana, na yeye hatakuja kuwafundisha hao wajukuu zake kutukana. Lakini ukiwa unapigana, mama na baba wanapigana, wanarushiana ngumi, mateke juu kwa juu. Na yeye anaona mbona mama anapigana? Unaonaje na mimi nikajaribu kupigana. Baadaye ndo hapo anakuwa na mke wake, na yeye anaenda anampiga mke wake, mwishowe wanakuja wanaachana. Baadaye watoto wanabaki, baba twende na kwa baba, twende kwa mama, twende kwa baba, twende kwa mama. Wanaishia wapi? Anaishi na mzazi mmoja. Kwa hiyo sisi watoto tunataka tuelewe kutokana na nyie, na mtoto anamuiga mzazi. Na hata ukiona mtoto anafanya kosa, ujue mtoto, unajua sisi watoto tabia tuzipatagi sisi tabia tunachukua kwa wakubwa zetu, na wakubwa zetu ndio nyie hapo, nyie wakina kaka, wakina dada, wakina baba, wakina mama, wakina babu. Kwa hiyo wewe ukienda ukaenda huko nikakukuta unakunywa pombe, na mimi naona babu anakunywa pombe, ngoja na mimi nije nikatesti. Na mimi Ni mbaya. Au mama yuko kule, yuko anapiga umbea,